Sma, kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwamba viongozi ambao wamekuwa wakionyesha kwamba wanalinda maslahi ya mataifa yao, ya nchi zao, uzalendo na vitu vingine kama hivyo, wamekuwa wakipotezwa. Na mmoja ya kiongozi ambaye anatajwa pia alikuwa na msingi huo ni Saddam Hussein ambaye alifariki mwaka, aliuawa tuseme, alinyongwa mwaka 2006, Disemba 30 ambapo tunaelekea, na ili pia ni
Si leo tarehe 30? Okay.
Yeah. Na kuna watu pia linaambia kwamba ili bwana, wakati mna discuss bwana, jaribu pia kuligusia hata kwa uchache pia. Pengine hasa Saddam Hussein na kile ambacho sasa hivi kinaendelea, unaweza ukamgusia kwa namna gani hasa, na alikuwa na nia ipi hasa yeye?
Saddam alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na mema na kiongozi alikuwa na maovu yake. Ana mabaya mengi ambayo ameyafanya, lakini ana mema ambayo ameyafanya. Hukumu yake iko kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ashafika kule, Mungu atahukumu. Chini yake of course alipinduliwa. Unajua watu hawajui kwamba Saddam alihusika na Khomeini ambaye ndo aliongoza Islamic Revolution kwenda kuikamata Iran na kuwa ilichokuwa kwa ushirikiano na Wamarekani. Aise, kuna mambo mengi hapo hata sijui niongelee, kwa sababu alikuwa ana ushirika na Marekani kina Condoleezza Rice na nani wanamuita, alikuwa anavaa miwani, naibu rais wa Marekani wa kipindi kile, chini ya George Bush, jina limenitoka. And long story short, pamoja na mapungufu yake yote, mimi ukiniuliza, naamini kwamba Iraq ilikuwa bora kuliko hali iliyoko sasa hivi.
Iraq.
Iraq pamoja na mapungufu yake yaliyokuwepo, kwa kuna utulivu, kulikuwa hakuna magaidi, kulikuwa hakuna vikundi, kulikuwa hakuna mpasuko, sawa, pamoja na mapungufu yake. Lakini ndio hicho ambacho tumeuziwa kwa miaka zaidi ya 30, demokrasia, demokrasia, demokrasia. Na hiyo inakuja kutuuliza demokrasia nchi walizopita na kusema wanaleta demokrasia. Iraq tumeona, Syria tumeona, Libya tumeona, Sudan tumeona, Afghanistan tumeona, na nchi zingine nyingi kote walipopita. Ukiangalia hali ilivyokuwa kabla ya wao kwenda na baada ya wao kwenda, nadhani majibu tunayo. Kwa hiyo hata hizi nchi zetu tunapokuja kudanganywa na kuambiwa kwamba mkiondoa serikali iliyoko kitakachokuja ni kibora zaidi, huenda tukawa tumeruka mkojo, tumeenda kanyaga kinyesi, tena tukadumbukia kwenye choo kabisa.
Nataka kuniambia ni ndoto za Linacha.
Na kwa bahati mbaya ndo ile kuna ile red car theory niliyosema, kila mtu ana gari lake jekundu anacho. Mimi nishasema mimi sina chama, sio mtu wa siasa, mimi naongea kama Mtanzania utaifa, sawa. Kwa hiyo mtu anaweza akasema unatetea chama fulani au unatetea kitu fulani. Serikali yangu ina mapungufu, ndio ina mapungufu. Wewe shahidi, nimeshayaweka wazi, naendelea kuyaweka wazi na ninapambana nayo, ila kwa hekima na busara.
Lakini
Mapungufu yetu tutayarekebisha wenyewe, tutakaa sawa.
Sma, unapozungumza kwamba Saddam Hussein alikuwa ana mazuri yake, lakini inaonekana kwa image ambayo ipo anataja ni mtu ambaye hata kifo chake wananchi wake baadhi ya asilimia kubwa walifurahia hasa. Ile ilisababishwa na nini hasa?
Ukisema asilimia kubwa unamaanisha nini? Kwa sababu waliofurahia ni tuliooneshwa sisi, umeelewa? Tulichoruhusiwa kuona ndo tulichoona. Ukisema asilimia kubwa, sijui statistics hiyo.
Kwenye video alikuwa ni mtu ambaye kwa mfano ukiangalia katika documentary zake ambazo zipo na nini historia ambayo ipo, hata siku zake za mwisho kabla ya kunyongwa, ni kweli alikuwa ni mtu ambaye kusoma, alikuwa ni mtu wa kusoma Qur'ani sana na nini, lakini katika wale ambao walikuwa wanajeshi wa kule kule ambao walikuwa wakimlinda walikuwa wanasema bwana kafe wewe mtu fulani bana ambaye ulikuwa hivi na hivi na hivi, wanamtamkia maneno mabaya. Unaiona hiyo, kuna watu walikuwa kama wana sumu fulani juu yake.
Watu waliochaguliwa wasimamie kesi yake.
Na kutoa hukumu yake na kumnyonga ni watu walikuwa dhidi yake. Umeelewa? Kwamba ile mahakama na ile jopo na waliohusika na kufanya jukumu lile ni watu ambao walichaguliwa, ambao walikuwa wanachuki naye. Kwa hiyo automatically utaona yale uliyoyaona ambayo ndo tuliowaoneshwa. Sawa? Lakini naamini kuna watu walimchukia. Very true. DJ Sma kuna watu wanamchukia.
Ni kweli.
Sawa? Lakini kuna watu wanampenda DJ Sma. Sawa? Hitler kuna watu wanamchukia. Ila kuna mtu anampenda Hitler. Na nikwambie tu hivi, unajua moves mbili za kwanza ambazo alizifanya Hitler baada ya kuingia madarakani, alivunja madanguro yote ya ushoga na porn na kuzuia riba. Ndo uchumi wa Ujerumani ukageuka kuwa ule uchumi uliokuwa ule tishio. Kwa hiyo ukitaka kuharibu taifa lolote, sambaza ushoga, sambaza zinaa na sambaza riba, umewamaliza. Sawa. So tukirudi huku kwamba kuna watu walimpenda Hitler, kuna watu walimchukia. Nabii Isa au Yesu, wewe unampenda umpende?
Nampenda.
Kuna watu wanamchukia, wamchukii.
Wanamchukia.
Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimi nampenda, sawa, Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Lakini kuna watu wanamchukia. Mungu aliumba mbingu na ardhi, kuna watu wanamchukia na kuna watu wanampenda, sawa. Kwa hiyo ni nature ya binadamu kupenda baadhi. Kwa hiyo Saddam kuna watu walikuwa wanampenda na kuna watu walikuwa wanamchukia, na kuna watu kipindi chake waliaminishwa kwamba akiondoka mambo yatakuwa bora, ila kilichowakuta ni tofauti na hicho, na wanaishia kujuta, kama vile Libya. Sawa? Yes.
Okay, sawa. Umegusia kama vile ambavyo ilivyokuwa kwa Libya. Ukiangalia umezungumza vizuri sana. Gaddafi, Saddam Hussein, ukiangalia ni baadhi ya watu ndani ya mataifa yao wanaibuka kuwa wasaliti, wanaibuka kuwa na nguvu ambazo wakiwashawishi watu wanaamini hasa. Unadhani
Wanageuka kuwa saliti sasa.
kwa maana ukiangalia kwa mfano Saddam Hussein na Muammar Gaddafi, ukiangalia zile movement ambazo zilikuwa zinaanza, wote ambao walikuwa wanatoa zile ramani zile ambazo pita pita huku, unakuta ni wazawa, ni watu wa mle mle, si umeelewa?
Naam. Yes.
Hawa kwa nini imekuwa ni ngumu kuwazuia watu kama hawa?
Nilishaongea na nikarudia nikasema One World Government inaletwa kwa kuwatumia Gen Z. Gen Z ndo wanaotumika duniani sasa hivi kuleta One World Government. Sehemu zote zenye vurugu ni Gen Z, kwa sababu ni kizazi ambacho kimekosa malezi, kina taarifa lakini hakina elimu. Kizazi cha Gen Z wana taarifa kuliko baba zetu na mababu zetu, lakini hawajaelimika. Nitakwambia kwa nini. Leo hii nikikwambia 1 jumlisha 1 jumlisha 2 ni 4, hiyo ni taarifa.
Ni nne.
Sawa? Ukichukua hiyo formula 1 jumlisha 1 jumlisha 2 ni 4, ukaifanyia kazi inageuka kuwa elimu. Umeelewa? Na ukiitumia mara kadhaa katika nyanja kadhaa na uka taswira kadhaa, ukachukua kwamba let's say 10 jumlisha 10 jumlisha 20 inakuja 40, ambayo ni sawa sana 1 jumlisha 1 jumlisha 2 kwa swala la factor, unakuwa umegeuka kuwa sasa na elimu, na utakapoifanyia kazi unageuka kuwa na experience. Kwa hiyo kizazi hichi kina taarifa nyingi, kina taarifa ya internet, kina taarifa ya jinsi ya kutumia simu, kina taarifa ya vitu vingi. Taarifa hizo wanazo, ila kuziconvert kuwa elimu ndo changamoto, na wamekosa ulezi na mentorship. Ndo maana vizazi, oh, hakuna ajira, hakuna ajira, hakuna, yani wamekuwa tuned. Wao kazi yao ni kutafuta, kusoma, kwenda kutafuta kuajiriwa basi. Na ndo huo mfumo wa John D. Rockefeller 1909 alivyo take over US education system, ambayo ndo imespill over duniani. Alisema, "I want a nation of workers, not a nation of thinkers." Nataka taifa la wafanyakazi, sio taifa la watu wenye kufikiria. Na ndo hao ambao wamejaa Gen Z, wameng'ang'ania tu, wanataka waajiriwe, waajiriwe, waajiriwe. Wachache kati yao ambao wana elimu na wamepata mentorship vizuri, wamejiongeza, Na kujiajiri na kuanzisha miradi na wametajirika. Sawa, eh? Kwa hiyo GenZ ndo wanaotumika kwa ajili hiyo, na inabidi sisi
Na hawazuiliki sasa.
No, wanazuilika. You have to know what to do. Unatakiwa ujue jinsi ya kudeal nao.
Ilifeli Iraki, ikafeli pia na Libya.
Ilifeli vipi yani?
Kwa maana hawa si tumetolea mfano kwa mfano Walispidi wakawa viongozi wakatafasirika vile.
Ah, no. No. Haikufeli.
Ilikuwa by force.
Iraki, Marekani na zaidi ya nchi 30 waliingia Iraki na majeshi zaidi ya 200,000 na coalition, sawa. Kuna siku mtu mmoja maskini ya Mungu, kutokana na uelewa wake mdogo, nilisema Ukraine alipeleka majeshi yake Iraq, akawa anabisha Ukraine kapeleka majeshi 6,000 kumpindua Saddam, lakini akili ni nywele, kila mtu ana zake. Libya same thing, NATO alienda kushambulia kwa bombing, sawa, alafu wakawezesha raia kwa kuwapa silaha na nini kufanya uasi, sawa.
Ah, kweli.
Kwa hiyo lazima tujue kwamba jinsi zinavyochezeshwa. Sisi kuna baadhi ya vitu ambavyo tunataka, yani as soon as possible inabidi itungwe sheria ya ukaguzi upya wa NGO kwa sababu zinatumika vibaya. Cha pili, mitandao imetoa uhuru wa watu, na huyu especially huyu mtu aliongea maneno hatari sana, huyu Mwandambo sijui nini. Nilikutana na video yake moja anasema hivi, Waislamu mnaposali mnainama hivi mnaelekeza nyuma yenu, ni kwamba Allah ndo anataka hiyo na mtume wake. Ni maneno makali sana, na ninashangaa sijasikia mashehe wala wale waliotoka katika maandamano na kutoa maneno makali hata mmoja kukemea, na hili ni baya kuliko yale yaliyotokea, kwa sababu ni kumvunjia heshima Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Niliona.
Ulisikia ile clip?
Nimeona.
Ni maneno ya hatari sana yani.
Afu kama ulivyozungumza japo unashangaa.
Mimi
Yaani sijaona matamko yakitolewa ujue.
na wale mashehe wote nawaita na wafikishieni ujumbe ambao walikusanyika na kutoa matamko kwa yaliyotokea pale. Hichi alichokisema huyu bwana kwa imani yetu sisi ni hatari kushinda yale mliokusanyikia pale, kwa sababu yule anamdhalilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kwa kusema Waislamu wanavyoinama wanaelekeza makalio yao kwamba ndo Mungu anavyotaka hivyo na mtume wake. Ni maneno hatari sana. Kwa hiyo nashangaa wamekaa kimya. Kwa hiyo my point ni kitu gani? Mitandao imekuja imetoa fursa, mtu yeyote anaweza akasimama mbele ya mic akaongea chochote. Inabidi kuwe kuna regulation ya matumizi ya mitandao na uhuru wa kujielezea. Yaani lazima hizo ni moja ya countermeasures ambazo zinatakiwa zifanywe. Sawa. Kingine lazima wa reactivate ulinzi shirikishi, ni muhimu sana. Niliongelea moja ya kitu ambacho kili neutralize agents wa Mossad katika 12 day war ilikuwa ni walinzi shirikishi wa Iran. Raia walijiorganize wakaweza ku neutralize sabotage zilizokuwa zinafanywa na wahaini waliotumika pale. Kwa hiyo ni muhimu sana. Nadhani kuna sehemu mkoa hapa ilikuwa sijui ni tarehe 9 ile, kuna watu walijitokeza kwenye ule ule mtaa wakadakwa, wakachapwa bakora na alafu ikaitwa vyombo vya usalama vikawakamata wakadili nao. Kwa hiyo ukishaweza kuwa na mfumo thabiti wa ulinzi unaweza ukaneutralize matatizo on the very early stage, katika ngazi ya chini kabisa. Kwa hiyo lazima warudishe mfumo wa ulinzi shirikishi kwa ubora zaidi.
Jamaa.
Na mimi na mshikaji wangu ambaye yuko kwenye baadhi ya nyanja alinitumia nani 24 za ulinzi shirikishi, nikaweka maboresho yangu na recommendation yangu nikamtumia na aliipenda sana.
Yes, yeah.
Yes, nilielezea pale. Kingine ni kwamba nishasema disconnect kati ya serikali na raia wao, huo ndo mshipa wa matatizo yote. Kwa hiyo serikali na raia wao warudi. Kingine, serikali itekeleze wajibu wake, usimamizi bora, haki iwepo, huduma ziwepo. Ila cha mwisho niwaambie raia wa sasa hivi, vijana wa sasa hivi wana vitu vingi ambavyo vinawaruhusu wajiajiri. Shida ni overregulation. Naiomba serikali yangu punguza masharti Ya kuanzisha kampuni, ya kuanzisha biashara, ya kujipatia kipato. Kuna regulation nyingi sana. Pita huku sijui ni juzi, hata mpiga picha, acha hebu waacheni vijana nao wajitafutie hela zao. Hata mpiga picha mnataka aende akasajiliwe kule. Sawa? Ma DJ same thing. Kila kitu sasa hivi lazima either TRA kubane, manispaa na siku hizi kuna manispaa itabidi uchangie, kuna TRA itabidi uchangie, sijui kuna kodi gani inatakiwa uchangie, uwe na leseni, kuna milolongo mirefu. Ukitaka kuagiza kitu, vifaa vya kazi hivi, yani hela unayokutana nayo kwenye ushuru na nini ni nyingi sana. Toeni hizi regulation nyingi, waachieni vijana majali, vijana wanaweza kujiajiri.
Sana.
Mimi si unaona najitahidi na YouTube yangu, sawa? SNS inajitahidi, imeajiri vijana pale na wanaishi, sawa? Kuna vijana ambao kwa simu yao tu hana hata mtaji, anaenda Kariakoo kwenye maduka, anapiga picha viatu, anapiga picha nguo, anapost. Sma akiipenda unamwambia, mimi na mshikaji wangu mmoja anaitwa Jux, ndo aliniuzia hii hapa. Nimeicheka nikamwambia bana, yeye bana, nimeelewa shilingi ngapi, nikamtumia. Kanunua kanitumia. Sawa? Kwa hiyo vijana wanazo njia, lakini sasa hivi unasikia serikali bana, tuanze kuwa tax vijana wa online.
Mawinga nasikia Mawinga kuna utaratibu unakuja na yenyewe.
Ndo hicho, ondoeni hivyo, ndo vitu ambavyo vinaleta shida. Ondoeni kwa sababu raia atake asitake atalipa kodi.
Sawa.
Sawa? Mimi tuchukulie, nimefanya kazi na wewe umenilipa laki. Sawa? Hiyo laki sijalipa chochote, sio withholding tax, sio VAT, sio chochote. Nikinunua luku, si nimelipa kodi? Nikinunua soda, si kuna kodi nimelipa pale? Nikinunua bando yangu, si nimelipa kodi? Nikienda kuweka mafuta kwenye gari, nimelipa kodi. Kwa hiyo one way or the other, ina kodi yenu mtaipata kwa njia moja au nyingine, lakini mkinikata kodi kwenye hii hii, alafu na hizi kodi zingine ambazo nimeziongelea, unaweza kukuta kwenye hela yangu mimi nimebakia na 30,000. Umeelewa? Kwa hiyo sio kitu rafiki. Serikali yangu nachoomba kwambieni, ongezeni mzunguko wa hela kwa raia. Sawa eh? Wakishakuwa na purchasing power, wakishakuwa na uwezo wa kutumia, mtu kama alikuwa ananunua luku ya 2000 kwa siku 3000, uwezo wake umeongezeka, ataanza kununua luku 20,000, sawa? Au atanunua ya mwezi mzima 30,000 au 40,000, mtapata kipato chenu. Mtu kama alikuwa akienda sheli anaweka mafuta shilingi 5,000, sio kwamba anapenda, kwa sababu sio nzuri. Gari ikiwa mafuta yako chini, pampu inanyonya uchafu, sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi kama nilikuwa naweka mafuta 5,000 10,000, nikiwa na uwezo nitaweka mafuta 20,000, 30,000, 40,000. Kwa hiyo nachoweza kuambia serikali, solution ya vijana, nyinyi hamwezi kuajiri, wala vijana hawataki mwape ajira. Hiyo ndo reality. Vijana wanataka fursa. Ondoeni complication, toeni fursa, toeni haya masharti masharti kibao ambayo yapo, alafu muone vijana watakavyojiajiri na kupiga hela zao, alafu muone kama watapigizana kelele na nyinyi.
Sure kabisa. Sma, tumezungumza mambo mengi sana. Tunaumaliza mwaka wa 2025 na kama nilivyokuambia hapo mwanzo bana, umefanya mambo mazuri sana hasa kwa upande wangu mimi, na tunakushukuru sana. Pengine hasa una lipi la kuambia watazamaji wako ambao wanakutazama sasa hivi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Hakuna uwezo wala nguvu isipokuwa kwake yeye, sawa. Kama ni akili ambayo Sma nayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni rangi ambayo Sma nayo wengine wanaipenda ni mimi. Kama nimejaliwa uzuri, kwa sababu hivyo ni subjective. Wengine wanaweza kumuona Sma handsome, wengine wasimuone handsome. Imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama leo hii nina simu imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama leo hii mimi nina afya, nimekwambia nina homa hapa, imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na fursa zingine ambazo zinakuja bila hata mimi kuzihangaikia, kwa hiyo zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ya kwanza niwaambie tu vitu vitatu. Cha kwanza, turudishe connection kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu, kwa sababu sasa hakuna kipindi ambacho shetani pamoja na mpinga Kristo Masihi Dajjal ana nguvu kama sasa hivi na anatuvuruga left right and center. Kwa hiyo turudishe uhusiano wetu sisi na Mwenyezi Mungu. Watu ukiwaambia hivyo wanadhani kwamba ni ibada. Ibada ni moja ya uhusiano, lakini kuna connection. Kuna mtu ambaye sio mfanya ibada lakini ana connection yeye na Mungu yake. Saa nyingine anakaa anaongea Mungu, anamshukuru, sawa. Saa nyingine anamwomba msamaha. Unajua pia usimchukulie mtu kafanya kosa, huwezi kujua mtu akimaliza tu pale ni kimoyomoyo anamwomba Mungu nisamee, sawa. Kuna walevi lakini ana connection na Mungu wake kuliko mtu ambaye anaenda msikitini anasujudu pale, au mtu ambaye yuko kanisani na wanajiona wao ni bora. Kwa hiyo turudishe connection na Mungu wetu.
Tumtangulize kwenye mambo yetu. Mimi nikianza kutoa ushuhuda ambao Mungu kanifanyia ni mengi sana. Sawa? Kwa hiyo cha kwanza, mimi sijaajiriwa mwaka 8. Naishije? Sijui naishije. Ni Mungu tutashangaa tu imetokea mchongo fulani, imetokea huku, imeenda huku, yanaenda kwa sababu mimi naamini alichoniandikia Mwenyezi Mungu hakuna kiumbe yote anaweza akakizuia. Na alichozuia Mwenyezi Mungu hata nifanye juhudi gani siwezi kukipata. Kwa hiyo ya kwanza, tukae karibu na Mungu wetu. Cha kwanza. Cha pili, na njia ya kuwa karibu, tukae karibu na watu ambao wanamsifia Mungu, tukae karibu na watu ambao wanamuongelea Mungu na watu ambao wanampenda Mungu wao. Itatuathiri sisi, itatuaffect. Cha pili, kaa na watu ambao wako positive minded. Tujizunguke na watu ambao solution ni simple sana. Kuna mtu ukikutana naye, by the time umemaliza mnaachana, unajisikia happy, unajisikia umechangamka. Yani huwezi kuelezea, lakini unajihisi tu kama uko poa tu, amani. Sawa? Huwa ni watu wa kuwa karibu nao. Kuna watu ukikaa nao, ukitoka pale unajihisi tu yani umenyong'onyea, ukitafuta kwa nini hujui. Sawa? Lakini wana negative energy, wana negativity. Hao watu ni watu ambao wanaona matatizo kwenye kila kitu. Sawa? Na kuna watu wanaona fursa kwenye kila kitu. Kwa hiyo tujizunguke na watu ambao wako positive. Na cha tatu cha kumalizia ni kwamba tujiandae kabla fursa haijatukuta. Watu wengi, kila mtu anakutanaga na fursa. Kila mtu. Ila wengine fursa zinakuja na zinawapita kwa sababu walikuwa hawajajiandaa. Akili yao inawaambia fursa ikija ndio nitajiandaa. Jiandae, jielimishe, jisomeshe, jiongezee maarifa. Hakikisha kwenye mwili wako uko vizuri, una afya nzuri, sawa? Mazingira yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba mazingira ya wewe kupokea fursa na kuyatumia upate mafanikio umejiandaa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vitatu ambavyo naweza nikawaambia watu. Tumtangulize Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, na tunamuomba kwenye mapungufu yetu atusamehe.
Asante. Mimi nilikuwa napiga story na DJ Sma, naitwa Victor Madaha. Tumezungumza mambo mengi sana. Asante kwa wakati wako, mpaka wakati mwingine pia. Bye bye. Oh. Kusema kweli.
Ukumbuka kubeba betri. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer.
This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.